Ili uwe mkubwa lazima ufanye vurugu.
Hapana.
Maana yako sijaijua vizuri.
Maana yangu ni kwamba yani hizi issue za kufungiwa kuingia mashabiki kwa hivi vilabu vikubwa barani Afrika ni mambo ya kawaida na ni mambo ambayo yanatokea mara nyingi sana. Ila Simba mashabiki wake wamefungiwa mashabiki, naweza tukasema kizembe. Kizembe kwa sababu ukiangalia situation yenyewe namna ambavyo wamefungiwa kwenye ule mchezo, kulikuwa hakuna haja ya kufanya kile kitu ambacho wamekifanya. Maana yake ni kwamba mara nyingi sana timu kubwa zimekuwa zikifungiwa mashabiki wake wasiingie katika maeneo ambayo walikuwa wanatafuta matokeo. Yaani kwa mfano leo anakuja kucheza Yanga, labda Cairo anacheza na Al Ahly. Al Ahly anajua ya kwamba sasa hivi tuko katika wakati mgumu, tunapaswa tufanye kitu fulani ili kuwatoa wachezaji wa timu pinzani mchezoni na tuweze kupata alama tatu. Ndicho ambacho wamekuwa wakikifanya. Lakini Simba wao namna ambavyo wameipata hii adhabu, mashabiki wake wamepata kizembe, unaweza ukasema hivyo, kwa sababu kama mchezo tayari ulikwisha kushinda na hakukuwa na maana yoyote ya kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi pia nakubali ya kwamba timu zina ama Simba wanapaswa kujifunza katika hili ya kwamba hawapaswi kurudia kitu kama hichi. Kuwakosa mashabiki kwenye mchezo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinapunguza hamasa, licha ya kwamba Simba wenyewe tayari wamekwisha kufuzu, lakini Constantine mwenyewe si mbaya kihivyo. Kwa hiyo atakuja akihitaji sare ambayo itamfanya yeye aongoze kundi.
Sawa.
Unajua France, Simba hadi wamefika kufanya